Jumapili ya leo ninayo furaha kukuletea neno la Mungu popote pale unaponitazama. Siku ya leo nataka nikufundishe kwa habari namna gani unaweza kumiliki mwaka 2022. Tumebakiza takriban mwezi mmoja kuingia mwaka mpya 2022, lakini unavyoongelea mwaka mpya, watu wengi wamekuwa wakiingia mwaka mpya lakini hawaingii mwaka mpya katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa damu na nyama wanadhani wameingia mwaka mpya, lakini katika ulimwengu wa roho bado wanakuwa hawajaingia mwaka mpya. Miaka ya mtu inaweza ikaibiwa, na Mungu anavombariki mtu hampi kitu, anampa majira au anampa wakati. Kwa mfano, kuna watu wanadhani wameingia mwaka 2021, lakini katika ulimwengu wa roho bado wako mwaka 1986, wengine wako 32, wengine wako mwaka 46. Sasa leo nitakupa siri kabla hujaingia mwaka mpya, nini, namna gani unaweza kumiliki mwaka 2022. Hii itakuwa ni sehemu ya kwanza, usikose sehemu ya pili, ya tatu na ya nne. Katika ulimwengu wa roho, mwaka ni kitu cha kiroho zaidi, au majira na nyakati ni kitu cha kiroho zaidi. Ukisoma kitabu cha Yoeli 2 mstari wa 25 anasema, nami nitawarudishia miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Huyu ni Mungu anaongea kupitia kinywa cha Yoel. Wakati huu wana wa Israel walikuwa wamepitia utumwa, na Mungu anataka kuwatoa kwenye utumwa, anataka kubadilisha maisha yao. Lakini anasema nitawarudishia miaka. Maana yake kilichokuwa kimeenda utumwani, kilichokuwa kimetekwa ni miaka yao. Miaka yako ikitekwa katika ulimwengu wa damu na nyama, huo mwaka huwezi kumiliki chochote. Kuna mwaka wa Mungu, kuna katika kiroho, kuna mwaka wa Mungu, kuna mwaka wa shetani na kuna mwaka wa mtu. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kumiliki mwaka kwa ajili ya watu wake. Shetani ana uwezo wa kumiliki mwaka kwa ajili ya watu wake, na mtu ana uwezo wa kumiliki mwaka. Ukisoma kitabu cha Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili, maandiko yanasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa kuwa amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Mstari wa pili anasema, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu, ili kuwafariji wote waliao. So kuna mwaka wa Bwana. Mwaka wa Bwana manake huyu ni Nabii Isaya anatangaza mwaka wa Bwana kwa ajili ya wana wa Israel. Mwaka wa Bwana ni mwaka ambao wana wa Mungu wanatawala katika huo mwaka. Mwaka wa Bwana ni mwaka ambao wana wa Mungu wanatawala, yani Mungu anautawala huo mwaka. Na kuna mwaka ambao shetani anautawala. Shetani akitawala huo mwaka, kunakuwa kuna mabaya yanatokea katika nchi au katika dunia, kunakuwa kuna uharibifu mwingi ukitokea. Lakini Mungu akitawala, maana yake wana wake au wana wa Mungu, wana walio wake, wana wa Mungu wanakuwa wanatawala. Kwa katika ulimwengu wa roho, kuna mtu anaweza kawa anajua anajiandaa kuingia mwaka 2022, lakini katika ulimwengu wa roho asiingie mwaka 2022, akabaki miaka ya nyuma, yamkini hata 2021 ataingia. Kwa hiyo baraka ambazo Mungu anakuwa ameziachilia mwaka 2022, unakuta huyu mtu kwa kuwa hajaingia katika huo mwaka hawezi kuzimiliki hizo baraka. Kwa kuna watu wengi mwaka 2021 hawajaingia mwaka 2021. Ukiona Katika mwaka mzima wa 2021 umeshindwa kufikia malengo, umeshindwa kumiliki baraka ambazo Mungu alikuahidi, umeshindwa kufikia viwango ambavyo Mungu alitaka uvifikie. Yamkini upo kati ya watu walioibiwa wakati, walioibiwa muda, walioibiwa miaka. Siku zako zinaweza zikaibiwa, miezi yako inaweza ikaibiwa, mwaka wako unaweza ukaibiwa. Ndio maana katika kitabu cha Efeso 5 mstari wa 16 anasema, ukomboeni wakati kwa sababu zamani hizi ni za uovu. Biblia ya Kiingereza inasema redeem the time because days are evil. Ukomboeni wakati, komboeni miaka kwa sababu siku hizi ni siku za uovu. Ukitaka kumiliki mwaka mpya, haumiliki mwaka mpya katika mwili. Ile tarehe 31 watu wanasherehekea hey, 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 Happy New Year. Kuna wengine Happy New Year, lakini kwao sio New Year, ni the same year. Ndio maana unaona kwamba watu hawabadiliki miaka mpaka miaka, unakuta mtu habadiliki mwaka mpaka mwaka, mtu habadiliki. Manake ni dalili tosha huyu mtu hajaingia mwaka mpya. Siku ya leo niko hapa kukuombea 2022 ikamilikiwe na wewe. Ukiwa haujaingia mwaka mpya, utakuta dalili ya kwanza, utakuta mambo uliokuwa unapitia zamani yanajirudia pia katika huo mwaka. Kwa lugha nyingine, wakati wako umeibiwa. Anasema wazi katika kitabu cha Yoeli 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anasema, neno la Bwana lililomjia Yoeli mwana wa Penueli, sikieni haya enyi wazee, sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuwapo katika siku zenu au katika siku za baba zenu? Angalia, mambo haya ambayo Israeli wanapitia yamekuwepo katika siku zenu au siku za baba zenu. Anaongelea wakati. Waalifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu wakawaambia watoto wao, na watoto wao wakakiambia kizazi kingine. Maanake ni nguvu ya kucarry over. Tatizo la kizazi cha mababu kikawaambie watoto ambao ni mababa, na mababa wakawaambia wajukuu, na wajukuu wakawaambia vitukuu, na vitukuu wakawaambia vingina. Why? Kwa sababu kuna nguvu ya kucarry over mambo hayo. Anasema yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, yaliyosazwa na nzige yameliwa na palale, yaliyosazwa na palale yameliwa na madumadu. Anasema amkeni enyi walevi, kwa sababu divai mpya. Angalia, Mungu anasema amkeni, amkeni. Maanake ukiwa umelala, hapa ni Yoeli 1, ndipo tukienda Yoeli 2 anasema Mungu sasa nitarejesha miaka, au watu walikuwa wameibiwa miaka yao. Miaka ya ndoa au mwaka wa mtu kuolewa au kuoa unaweza ukaibiwa. Mwaka wa mtu kupandishwa cheo unaweza ukaibiwa. Mwaka wa mtu kuwa kiongozi unaweza ukaibiwa. Miaka ya mtu kuwa rais, kuwa waziri, kuwa mbunge, kuwa mfanyabiashara mkubwa inaweza ikaibiwa. Miaka yako ikiibiwa, hakuna utafanya chini ya jua kikafanikiwa. Ni muhimu wakati huu kuweka appointment na Prophet Clear Malisa, nabii wa hatma, ili aweze kusaidia kujua kama majira uliopo yameibiwa au hayajaibiwa. Ukisoma kitabu cha Isaya 1 utagundua kitu cha ajabu sana. Kuna tofauti kati ya kuitwa na kutumwa. Ndio maana Yesu akasema waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Walioitwa ni wengi, lakini wanaoteuliwa ni wachache. Maanake pia wanaotumwa ni wachache. Wachache kivipi? Wanaotumwa ni pekee walioijua miaka yao, waliozijua siku zao. Ukisoma Biblia utaona kwamba in the days of Elijah the prophet, katika siku za Eliya nabii. Maanake ili Eliya awe nabii mkubwa, Mungu alimpa siku zake, alimpa majira yake.
Katika siku za kutawala kwake Dario mfalme, katika siku za kutawala kwake Yeroboamu mfalme, katika mwaka wa tatu wa kutawala kwake Enokia. Kwa utaona kwamba Biblia inavyoelezea inatangaza majira kwanza. Katika siku za kuhubiri za ujana wake Prophet Clear Malisa. Manake these days are the days of Prophet Clear Malisa. Why? Kwa sababu season Mungu ameniita ku announce prophetic season kwenye ardhi ya Tanzania. Na ndio maana utagundua kwamba kwa mfano mwezi wa 7 nilitabiri kirusi kipya kitachokuja mwaka 2022 tukiwa tunakaribia kuingia mwaka 2022. Nilitabiri sio tu kirusi kipya, nilitabiri mpaka jina la kirusi. Nikasema kirusi kitaitwa Delta, kitaanzia na herufi B. Na wiki hii iliyopita nimeona kirusi hichi chenye B dot namba namba kadhaa kimeshatangazwa tayari. Nikatangazwa na kirusi kitachofuata baada ya hicho na aina za chanjo zitazokuja wakati huo. Why? Kwa sababu Mungu ameniridhia kwamba this is my time to announce season. Nataka nikupeleke katika kitabu cha Isaya kwamba unaweza ukaitwa kwenye biashara. Usipoyajua majira ya biashara, basi huwezi kufanikiwa kwenye biashara. Unaweza ukaitwa kwenye siasa, usipoyajua majira ya siasa, huwezi kutumwa kwa kiongozi kwenye siasa. Unaweza ukaitwa kwenye utumishi. Wito sio utumishi peke yake. Wengine wameitwa kuwa marais, kuwa wabunge, kuwa madiwani. Wengine wameitwa kuwa viongozi, wengine wameitwa kuwa wasimamizi, wengine wameitwa kuwa waangalizi, wengine wameitwa kuwa waandishi wa habari. Unaweza ukaitwa, lakini ukiitwa pasipo kutumwa, maanake majira yako bado hayajafika. 2022 utaenda kuwa ni mwaka mzuri wenye neema kidogo. But mwaka huu unaweza kuwa changamoto kwako kama usipojua namna ya kujiunganisha na majira. Hebu tuangalie katika kitabu cha Isaya 1. Neno la Bwana linamjia Isaya mwana wa Amoz, kirabashata kina mando kata. Nasikia upako. Kuna mtu unanitazama wakati huu, kuna nguvu ya Mungu inarudisha majira yaliyokuwa yameibiwa. Inarudisha majira yako ya kazi, majira yako ya ndoa, majira yako ya kuinuliwa yaliyokuwa yamepotea au shetani ameyazuia. Bwana anayarudisha tena katika jina la Yesu. Ukisema amina kubwa, unapokea kwa haraka. Isaya 1 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, haya ni maono ya Isaya mwana wa Amoz aliyoyaona katika habari za Yuda na Yerusalemu siku za Uzia, siku za Uzia na Yotham na Ahaz na Hezekia wafalme wa Yuda. So yalikuwa ni majira ya Uzia, ulikuwa ni mwaka wa Uzia. Isaya ameitwa na Bwana akaanza kuona maono na akawa anatabiri. Lakini katika kitabu cha Isaya 1 anatabiri, Isaya 2 anatabiri, Isaya 3 anatabiri, Isaya 4 anatabiri, Isaya 5 anatabiri, lakini hajatumwa. Mpaka kwenye kitabu cha Isaya 6 anasema katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia. Maana Uzia, mwaka wa Uzia ulivyokufa, mimi nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana. Ina maana Isaya hakumuona Bwana mpaka majira ya Uzia yalipokuwa yamepita. Alikuwa anatabiri, lakini kwa sababu yalikuwa si majira yake, si miaka yake, hakuweza kutumwa. Wakati huu, wakati Isaya anatabiri lakini hajatumwa, angeweza kuanza kuifanya kazi ya Mungu, lakini asingeona mafanikio. Kuna watu wengi wanatabiri lakini hawajatumwa sababu majira yao hayajafika. Wanaombea watu lakini hawajatumwa. Wanafanya biashara lakini hawajatumwa. Wapo kwenye siasa lakini hawajatumwa. Nataka nikwambie watu kama hao huwa hawadumu kwenye chochote wanachokifanya. Shetani wanaruhusu watumike, lakini wakifika sehemu wanaanguka, wanachomoza kama uyoga na wanapotea mara moja. Ukisoma mstari wa 3 anasema wakaitana kila mmoja na wenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu. Mstari wa 4, mstari wa 5 anasema, ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, Kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mikononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. So Isaya alikuwa hajatumwa kwa sababu miaka yake ilikuwa haijafika, au majira yake alikuwa amefika. Majira yake alikuwa anakaliwa na mfalme anaitwa Uzia. Kuna watu wengine, binadamu wengine wakina Uzia wamekalia miaka yenu. Hivyo ukiingia mwaka 2022 ukiwa tayari Uzia ameukalia huo mwaka, hauwezi kutumwa kwenye biashara. Ni kweli uliitwa kwenye biashara kama Isaya alivyokuwa ameitwa. Isaya 1 ameitwa na anatabiri, Isaya 2, Isaya 3, Isaya 4, Isaya 5, lakini alikuwa haoni matokeo mpaka katika mwaka ambao Uzia alikufa, kisha alimuona Bwana. Unataka kumuona Bwana, ni lazima aliyeukalia mwaka wako wa neema aondoke, kisha utamuona Bwana. Kuna watu wanaitwa tunutu, kuna watu wanaitwa palale, kuna watu wanaitwa madumadu. Ndio maana neno la Bwana linasema, nitarejesha miaka yenu iliyoliwa na nzige na tunutu na palale na madu, nitairejesha. Kwa lugha nyingine, kama kuna mtu ulikuwa unanitazama wakati huu, ulikuwa uko na ndoa, ulikuwa na kazi nzuri, ulikuwa na biashara nzuri, ghafla vikaharibika. Tunavyokuombea au nitakavyokuombea, ile biashara haitarudi kwanza. Kinachorudishwa ni mwaka au majira. Mungu sasa, nitarejesha miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na tunutu. Kwa kama ulikuwa unaendesha ile gari ya mgongo wa kobe, walikuwa wanacheza cheza kipindi kile kina Jimmy walikuwa ni wadogo sana na Sam Sasari walikuwa wadogo, kimgongo wa kobe nyumbani kwao miaka 92. Mungu akitaka kumrejeshea familia kina Jimmy arejeshe ile mgongo wa kobe, hawezi kumrejeshea ule mgongo wa kobe. Atachorejesha, atarejesha mwaka wa familia ya Jimmy kumiliki magari. Hawatamiliki mgongo wa kobe, watamiliki Rolls Royce, watamiliki Lamborghini. Mungu anarejesha majira, alafu unamiliki kitu kile ambacho unatakiwa kumiliki kwa majira haya. Kama ulipoteza ndoa, mume wako alikufa, unaporejeshewa ndoa, haurejeshiwi mume wako alikuwa amekufa akafufuka tena. Unarejeshewa miaka ya kumiliki ndoa. Mungu anakuinulia mtu wa kufanana naye. Kwa mwaka 2022 ni mwaka ambao utakuwa na changamoto kidogo, lakini mwaka utakuwa na unafuu kushinda mwaka huu. Niliona fedha ikiwa inakuja mtaani, lakini wana wa Mungu wasipojiandaa kumiliki huu mwaka, hakika huwezi kuziona baraka. Utaiona Disemba mwaka 2022 iko vile vile kama Disemba mwaka 2021. Wanachofeli wana wa Mungu hawajifunzi kumiliki miaka, lakini wana wa giza, ndio maana unaona mwisho wa mwaka umekaribia, wengine hapo Wachaga wanaenda majumbani kwao kufanya matambiko, wengine wanarudi majumbani mwao, wengine makabila wengine wanaenda kuua watu. Sasa hizi mwisho wa mwaka uhitaji hata kutabiri, unasikia ajali nyingi, matukio ya ajabu ajabu yakitokea, watu wanatoa sacrifice, wanatoa dhabihu ya miaka, watu wanatoa sacrifice, watu wanajiandaa kwa ajili ya kumiliki mwaka. Hao ni watu waovu, wanamiliki miaka, wanaenda kumiliki mwaka 2022. Wewe mwana wa Mungu unaingia mwaka mpya kwa kushangilia. Ndio maana kila mwaka, miaka nenda miaka rudi, iko vile vile. Mwezi wa 12 wote ninaongoza maombi maalum ya kumiliki mwaka 2022. Hii ni awamu ya kwanza. Acha kwenda kijijini kwenu kwenda kumwaga mapombe, wengine wanachukua maiti za watu zilizofichwa, wanazifukua, wanaanza kuzichezea chezea. Kwa namna hiyo, nataka nikwambie huwezi kumiliki mwaka. You can't possess the year. You can't possess the year. Kuna namna ya kumiliki mwaka. Daudi alijua kumiliki mwaka. Kuna namna ya kumiliki mwaka watu ambao wamekalia nafasi yako.
Daudi alitumia spiritual hijack. Aliweza kuhijack miaka ya Sauli akaileta kwake. How? I'll teach you. Akapindua kiti. Ukiona kiti cha mtu, nafasi ya mtu inapinduliwa, anakalia mwingine, maanake yule anaenda kukalia amechukua miaka au majira ya yule anayepinduliwa. Kuna watu hapo nafasi zenu ofisini, mtu mmoja alienda kwa mganga akaiba nafasi yako, na unamtazama wakati huo akakalia kiti ulichokalia wewe. Kuna wengine mnaweza mkaanza mwaka 2022 msipojiandaa, mwaka mzima utaingia ofisini kwako upandishi cheo. Kuna wengine usipojiandaa this time, mwaka mzima utaomba kazi haupati kazi. Kuna mwingine usipojiandaa this time utaombewa kanisa mpaka kanisa upate uponyaji. Usipojua majira yako ya uponyaji, hata uombewe vipi, baraka hazitoki kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa damu na nyama kama usipojua majira yako. Na si kila mtumishi anajua namna ya kucheza na majira. Mungu amenipa neema ya hatima, na hatima haiwezi kukombolewa kama hujui muda. Kuna muda wa aina tatu. Kuna muda wa Mungu, kwa Kiingereza tunaita God's time, kwa Kiebrania tunaita Kairos time. Kuna muda wa kibinadamu ambao ni huu tunaotazama, una mwanzo na mwisho, unaitwa Chronos time. Na kuna muda wa muujiza unaitwa at time. Yani at time ni muda wako ambao muda wa Mungu unakutana na muda wa mwanadamu, then muujiza wa mtu unazaliwa. 2022 unatakiwa niwe ni muda wako wa muujiza, yani at time, mwaka wako wa ku break through, mwaka wako wa mpenyo, wa kutembea na neema, mwaka wako usiokuwa kawaida. Uko tayari kuona mwaka ujao na kuwa ni mwaka wako? Mwezi wa 12 nimetangaza ni mwezi wa kumiliki mwaka 2022. Huwezi kumiliki mwaka 2022 kwa ibada moja. Kuna siri. Huwezi ukamiliki mwaka ukishaingia kwenye huo mwaka. Mnavyoingia kwenye huo mwaka, kuna wengine mwezi huu wa 12 wanakuwa wameshaumiliki huo mwaka. Kwa huwezi kumiliki mwaka ukiwa ndani ya mwaka. Yaani saa hizi huwezi kumiliki mwaka 2021 ukiwa ndani ya mwaka 2021. Ukiwa nje ya mwaka ndio unaweza kumiliki mwaka. Mwezi wa 12 huu ni mwezi pekee wa kumiliki mwaka 2022. Jumapili ya leo ndaongoza maombi maalum ya kumiliki mwaka. Jumatano kuanzia saa 9 nitakuwa nikiachilia mafuta maalum ya kumiliki mwaka 2022. Nitakuwa nikionana na watu, nikiwapa watu direction. Unaweza ukasafiri kutoka mkoani ukaja, nitakuombea. Mungu akubariki. Tuangalie shuhuda kwa ufupi, kisha tukutane kwenye ibada.
Sasa mimi na miaka 27 naishi Dar es Salaam. Sijawahi kumiliki tofari wala kiwanja, nakaa nyumba za kupanga. Mungu wa Prophet Clear Malisa, ndani ya miezi 6 nimejenga nyumba 3 bila kujua nimejengaje. Nashangaa.
Somebody say
Kwanza hiyo nyumba unayoiona hapo ni nyumba ya mwisho, ndio inagongwa bati kesho Jumatatu. Jana wamepaua, leo wanafanya finishing ndogo ndogo, kesho wanagonga bati ya msauzi juu. Hiyo ni nguvu kutoka kwa Prophet Clear Malisa.
wow.
Na mimi shughuli zangu, mimi ni nafanya biashara za madini na migodi ya dhahabu Morogoro. Nilikuwa nakamata pesa milioni 50, lakini kumbe capacity yangu ni ndogo. Milioni 50 inakwisha au milioni 20 au milioni 10 inakwisha. Pesa yangu niliyotumia nikipiga mahesabu ni 500,000. Hizi nyingine zilikoenda sio. Lakini siku moja Prophet Clear Malisa alifundisha capacity ya mtu kumiliki. Unaweza ukamiliki hela nyingi, lakini kumbe hela yako ni 500,000. Sasa ndio nikasema, yeye Mungu wa Prophet Clear Malisa, niongezee capacity yangu. Sasa nikaona woga baada ya kuona sasa uwezekano wa kujenga Dar es Salaam haupo. Nikaenda Tanga nikajenga nyumba pale. Msingi tu umefika msingi chini tu hivi. Siku 4 simenti haigandi, simenti ni yani bado haishiki, yani imevumbi. Nikamfukuza fundi, watu wakasema huwezi kujenga kwa sababu huku bwana, unaona vijana wenzako wengi wako mijini huku wameshindwa kujenga huku, wewe unakuja kujenga nyumba ya kifahari hivi utaweza? Nikasema hili nalo neno, ngoja. Nikarudi hapa. Kuja hapa nikachukua maji ya urejesho.
Ay, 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 ay.
Maji ya urejesho kuyachukua, nikaenda nayo chupa 3, nikaenda nazo nyumbani kwangu, nimewatia kwenye gari. Kesho yake natakiwa niende Tanga sasa. Nikaone ujenzi unaendeleaje kwa sababu ishabadilisha fundi. Siku ya kuondoka nafika Msata, nimepita njia ya Bagamoyo. Nafika Msata, maji nimesahau nyumbani. Nikasema ngoja niende kwa imani. Nikafika kule sikufanya lolote, nilichokifanya Nikachukua kijembe nikaanza kuchukua mchanga wa lile eneo lote la eneo letu pale. Nikasema huu mchanga huu nachukua hii ardhi nimpelekee baba yangu Prophet Clear Malisa akaseme neno ili nyumba iishe. Kwa imani nikachukua ile maji sasa ya urejesho nikamwagia ule mchanga. Akasema hata kama sijaonana na baba lakini bado baba nipo naye. Na mwaga mchanga huu ninaukomboa nguvu ya mizimu ya mababu zangu, roho ya umasikini naivunja, na mwagia maji kwa naongea sasa, na nyunyiza na nyunyiza na nyunyiza. Asubuhi nikaweka maji yangu ya urejesho tena kwenye gari pamoja na ule mchanga, nikaenda nyumbani. Kufika nyumbani kasa naanza kutupia tupia pale, naongea sasa, navunja nguvu za mizimu ya mababu, navunja kwa jina la Yesu, Mungu wa Prophet Clear Malisa.
Imani bila matendo imekufa. When you have faith. Ay, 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 ay. Hebu tuambie maji ya urejesho verse wachawi wa Tanga nini imetokea?
Kufika pale baada ya kumaliza kumwaga hiyo, naondoka, nafika hapa, fundi ananiambia nitumie bati, nyumba imeisha. Namtumia bati, baada ya siku tatu naambia bana, sasa hivi napiga lipu, nataka nitumie tiles, nikatuma. Nyumba imekwisha.
Na imani umebarikiwa na shuhuda, na imani umebarikiwa na hicho ulichokiona. Ziko shuhuda nyingi ambazo neno la Mungu linasema kama habari zote za Yesu zingeandikwa kwenye Biblia, basi Biblia nzima isingetosha. Fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi na kupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa mimi ni kiumbe upya, sina dhambi tena. Yesu amefufuka katika moyo wangu, nimeokoka. Amen. Weka mkono wako kifuani nikuombee. Bwana Yesu, namwombea na nayombea hayo maji, nguvu ya upako wa moto iingie kwenye hayo maji. Upako wa moto, awe na HIV ikaondoke, kansa ikaondoke, maumivu yakaondoke, magonjwa yakaondoke, apokee uponyaji wa kudumu katika jina la Yesu. Amen. Kunywa mara ya kwanza, kunywa mara ya pili, sema amina. Simama na utembee huku unasema asante Yesu. Makofi kwa Yesu kwa kuwa umepona. Haleluya. Tukutane kanisani. Kanisa inapatikana Ubungo Riverside. Ukimuuliza hata mtoto mdogo anataka kwenda kwa nabii wa hatma Prophet Clear Malisa, utaletwa. Kama unatumia Google Map unaweza ukaandika Prophet Clear Malisa Church. Karibu kwenye kanisa zuri. Mungu akubariki. Amen.